Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, UNICEF Kenya apatia wanafunzi redio zinazotumia nishati ya sola ili waweze kujisomea majumbani baada ya shule kufungwa. Baada ya safari ndefu ya uchovu, mjamzito ajifungulia ukimbizini Sudan, na matumaini yake ni amani ipatikane Ethiopia, aweze kurejea salama na mwanaye na mumewe. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Kenya ambako wimbo watumika kuhamasisha wanafunzi kurejea shuleni wiki ijayo kwa matumaini baada ya shule kufungwa kwa muda mrefu. Karibu. Naam, ni Jumanne ya Desemba 29 mwaka 2020 na mimi ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, na siku yenyewe ni siku ya Jumanne Desemba 29. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Kenya limegawa redio 10,000 zinazotumia nishati ya sola kwa kaya masikini nchini humo ili watoto wengi wapate fursa ya kusoma nyumbani wakati huu wakijiandaa kurejea shuleni wiki ijayo. Jason Nyakundi kutoka Nairobi, Kenya na maelezo zaidi.
Been out from school for the past, let me say, 8 months. For the past 8 months, now I'm behind.
Huyu ni mwanafunzi wa sekondari Selina Nakesa Mamati.
If I go to school January, let me say I start afresh.
Anasema amekosa shule kwa miezi 8 iliyopita na yuko nyumbani kimasomo.
Staying at home with my parents is boring because sometimes you can stay here at home.
Endapo atarejea shuleni Januari mwakani, itambidi aanze upya.
The things that I'm doing at home, just when I wake up in the morning, doing the house chores.
Na kukaa nyumbani na wazazi amechoka, kwani akiamka anachokifanya ni shughuli za nyumbani na kisha ndiyo asome. Lakini sasa mambo yatabadilika, kwani Selina ni miongoni mwa watoto 40,000 wanaofaidika na msaada huo wa redio za sola baada ya UNICEF kutambua athari za kufungua shule wakati huu wa COVID-19, hasa kwa kaya maskini. Mkuu wa mawasiliano wa shirika hilo nchini Kenya ni Andrew Brown.
School closures have interrupted learning for millions of students who missed more than 6 months of formal education.
Kufungwa kwa shule kumeingilia masomo kwa mamilioni ya wanafunzi nchini Kenya ambao wamekosa zaidi ya miezi 6 ya masomo rasmi, na wakati huo wote tumeisaidia serikali kwanza kwa watoto kusomea nyumbani na pili kwa maandalizi ya shule kufunguliwa kwa usalama.
During that time, we supported the government, firstly with remote learning and secondly with helping to prepare schools to safely reopen.
Kwenye maeneo duni kama Kibera, sio watu wengi wanaoweza kumudu kununua redio, hivyo mkurugenzi wa elimu wa kaunti Lydia Wangechi Mugeti anasema msaada wa UNICEF umekuwa ni nuru gizani, kwani redio 100 zilizogawanywa katika mtaa huo wa mabanda, watoto wengi zaidi wamepata fursa ya kusikiliza masomo redioni na wale wasio nazo huenda kwa jirani wakasikiliza pia. Selina anasema.
The solar radio have helped me a lot because there is a sketchbook that I'm reading in my high school called Kigogo.
Redio hii ya sola imenisaidia sana kwa sababu kuna vitabu ambavyo nasoma shuleni vinaitwa Kigogo.
While I'm at school, we normally just read them.
Tunapokuwa shuleni tunavisoma, lakini kupitia redio wanavisoma na pia wanatuelezea kwa kina.
But in solar radio, they normally read and also they normally give us a precise story while I'm listening to that radio.
Hivyo naweza kuunda picha halisi katika fikra zangu ili niweze kuelewa vyema.
I normally create pictures so that I can understand well.
Mama wa Selina ni Ruth Auma Mamati. Kwa wanawe kusalia nyumbani bila masomo ilimuathiri pia.
Watoto kwa mlango na hiyo pandemic vile imeaffect, hata mimi mwenyewe imeniaffect pande wa kazi, so niko nao kwa mlango wote. Imenipea challenges mingi kwa sababu wanataka kukula, wanataka hiyo daily basic, na hiyo saa zingine haipatikani. Mjua wakiwa shule inanipea kazi rahisi kwa sababu wanashinda huko. Kuna vitu zingine na save ama napuuza.
Ingawa ni shule chache zilizofunguliwa, UNICEF inasema inaendelea kusaidia wanaosomea nyumbani hadi pale shule zote zitakapofunguliwa kwa usalama.
Kufurushwa kwa maelfu ya raia wa Ethiopia kutokana na mapigano kwenye jimbo la Tigray kumekuwa ni janga kubwa zaidi kwa wajawazito ambao wamejikuta wanalazimika kutembea muda mrefu na kujifungulia ugenini. Miongoni mwao basi ni Next ambaye anasema matarajio yake ni amani irejee nyumbani ili yeye na mwanaye mchanga pamoja na mumewe waweze kurejea salama. Flora Nducha na maelezo zaidi.
ናይ ጓለይ ትምኒት ደኣ ሰላም እንተኮይና ዓዲ ገዛኣ ዓደይ ከይደ ምሂረዮ ፅቡቅ ደረጃ።
Next akiwa amembeba mwanaye mchanga huyu punde baada ya kujifungulia ukimbizini nchini Sudan, alikimbia machafuko jimboni Tigray akatembea siku 3.
ክንወፅእ ከለና ግን ድኻም ነይሩኒ፣ ጥሜት ነይሩኒ፣ ነፍሰ ፁር ኮይነ ኮታስ እንታይ እሞ ይወድቕ ይትስእ፣
Next anasema, tulipoondoka nilikuwa nina njaa na uchovu. Nilikuwa pia mjamzito. Kuna wakati nilianguka njiani na nyakati nilitembea bila kupumzika.
ሓደ ግዜ ይዕርፍ ሓደ ግዜ ከይዕርፍ ይጎይ።
Mama huyu ni miongoni mwa zaidi ya Waethiopia 52,000 waliokimbilia Sudan, na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wanawapatia msaada wa chakula, malazi, afya, maji na huduma za kujisafi. Hofu kubwa ni uwezekano wa mlipuko wa magonjwa miongoni mwao wanawake na watoto. Pamoja na hofu hizo, Next fikra za awali zinamjia huku akishukuru.
ጥዑይ ክወልድ እየ ገለ ኢለ ይሓስብ።
Anasema, nilifikiria jinsi maisha yangu yalivyokuwa hatarini na kufikiria pengine nitakufa.
ብጣዕሚ ሓዘቕዘቕ ስለ ዝነበረ፣ ምስቲ ፍርሒ ምስቲ ድኻም ኩሉ ስለ ዝነበረ፣
Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu.
በቃ ንሂወተይስ ብጣዕሚ በቃ ኣብ ሓደጋ በቃ ከምኡ ገይረ ይወስዶ ነይረ።
Ujauzito wangu ulikuwa na shida nyingi, hata sikutarajia kujifungua salama.
ከምዚ ኢለ ሂወተይ ክተርፍ ኢለ እውን ኣይሓስቦን ነይረ።
Mlundikano ni mkubwa kwenye makazi haya ya wakimbizi na kuna uhaba wa dawa na vifaa vingine. Kuna mahitaji makubwa ya kuunganisha familia, elimu, nafasi rafiki kwa watoto kucheza na miradi ya lishe. Kwa Next, hofu yake ni mwanaye ambaye anasema kitovu chake hakiko vizuri, bado hajapatiwa chanjo. Akiwa kwenye makazi haya ya muda, Next anakumbuka nyumbani.
በዓል ገዛይ ብሕርሻ ይመሓደር ማለት እዩ። ሽፈር እዩ ነይሩ፣ ሽፈር ተቆፂሩ ይሰርሕ።
Anasema, mume wangu alikuwa anafanya kazi kwenye shamba kama dereva lori.
ኣነ ከዓ ኣብ ገዛ ከም በዓልቲ ቤት ኮይነ።
Mimi nilikuwa mama nyumbani. Tulikuwa na maisha mazuri. Mume wangu alileta kipato, nami nilipika na kufanya usafi. Tulikuwa na maisha mazuri.
Na punde basi ni mashinani, tunabisha hodi nchini Kenya kupata ujumbe wa kuwatia hamasa wanafunzi kurejea shuleni wiki ijayo baada ya shule kufungwa kwa muda mrefu. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Tembelea wavuti wetu tafadhali news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Nchini Tanzania, shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO pamoja na serikali ya Tanzania na wadau wengine wameandaa mpango wa miaka 5 wenye lengo la kuoanisha shughuli za kilimo na lishe ili kukabiliana na utapiamlo. Devota Songorwa wa redio ya shirika Kids Time FM kutoka mkoani Dodoma nchini Tanzania ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa hiyo sasa tunajiuliza kwa nini tuna vyakula vingi sana katika nchi yetu ya Tanzania na kwa nini tuna utapiamlo?
Ni Stella Kimambo, afisa lishe wa FAO Tanzania, akizungumzia msingi wa mpango huo wa kukabiliana na utapiamlo, akisema amepitia mpango jumuishi wa lishe na mpango wa maendeleo ya kilimo SDP2 na kuangalia kasoro zilizopo, na ndipo akaandaa mpango wa utekelezaji ili.
Kuhamasisha yale mazao lishe ili mtu ajue kabisa akilima usiuze yote na we bakiza ya kula katika familia yako kuweza kuboresha lishe kwa njia ya chakula.
Bi Kimambo amesema tatizo kubwa ni
Uelewa katika jamii chakula kipi kitumike na kipikwe, napo kulikuwa na shida. Kwa hiyo swala zima la knowledge linaleta shida. Alafu uratibishaji wa ile mpango jumuishi wa lishe na pia uratibishaji wa hii SDP2 kama nilivyoongea, ziko ni sekta ambazo zinaratibishwa tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kuweka pamoja coordination ya watu wadau wanao support afua za lishe zinazohusiana na kilimo, tuweze kwenda pamoja, tuwe na mpango wa pamoja wa utekelezaji kama ulivyoona wa miaka 5, tuweze kuangalia mchango wa chakula katika kupunguza swala zima la utapiamlo.
Afisa huyo wa FAO amesema mwakani watawaleta pamoja maafisa kilimo na wale wa lishe ili kuwajengea uwezo. Naye afisa kilimo mkuu Wizara ya Kilimo Margaret Natai akabainisha faida za mpango mpya.
Huko nyuma hatujawahi kuwa na mpango kama huu. Kwa hiyo ni mpango wa kwanza ambao tumeuandaa sasa hivi wa kutekeleza lishe katika kilimo. Huko nyuma tulikuwa tunatekeleza tu kiholela holela. Kwa hiyo maana yake tunajipanga vizuri. Kwa kuwa na huu mpango, maana yake tutaweza kujiratibu vizuri, lakini tutaweza pia hata kufanya ufuatiliaji.
Naam, umewadia wakati wa mashinani. Pata kibao hiki mahususi nchini Kenya, turudi shuleni na matumaini, kikipatia watoto hamasa na maelekezo ya kurejea shuleni salama wiki ijayo baada ya kuwa nyumbani kwa muda mrefu kutokana na janga la COVID-19.
Nawa mikono, vaa mask, Distancing ni a must. Beba vitabu, twende class. Ongeza maarifa, tuijenge taifa. Na wazazi tuchangamke, watoto maagizo wayafuate. Elimu bora na tupate, uwe shujaa wa mashujaa. Turudi shule, turudi shule. Elimu tupate, elimu tupate. Walimu warudi shule, watoto warudi shule, wazazi tuwahimize, viongozi wa kizazi cha kesho.
Shukrani sana wasanii kwa kibao hicho mahususi, na kwenu wanafunzi twawatakia mrejeo mwema shuleni. Nami hapa napata fursa ya kunja jamvi la HabarizaUN kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, hali kadhalika kurasa wetu wa Twitter HabarizaUN, na kisha subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote kutoka Umoja wa Mataifa, kwa heri kutoka Marekani.